Simba wao, kiongozi wao CEO Babra amesema kwamba ukweli ni kwamba Simba tumepokea simu nyingi sana, klabu kadhaa kadhaa tangu jana usiku wamekuwa wakihitaji tumalize biashara, wengine wanamfuata mchezaji wakitaka tumalizane. Presha ni kubwa sana kiukweli, ila mwisho wa siku tutazipima.
Ameyazungumza akiwa kwenye kipindi cha michezo, ilikuwa ni Clouds, ile game cha Clouds FM.
Ili game.
Hapo ndipo eneo ambalo la mwisho, yani kwa maana mchezaji kuhitajika na timu nyingi, hilo ni jambo moja. Jambo la pili, nani ambaye anaweka mzigo wa kutosha. Jambo la tatu, timu gani ina maslahi na mchezaji.
Mchezaji.
Sababu inawezekana timu ikatia mzigo wa kutosha, lakini timu haina maslahi na mchezaji. Yani mchezaji akipima na kabisa nikienda huku naenda kupotea. Umeona? Kwa hiyo vikikamilika hivyo vitu vyote kwa pamoja, hakutokuwa na room ya kumzuia Sakho, kwa sababu Simba wapo kwenye kutengeneza. Unaelewa? Na unapotengeneza maana yake kuna watu wengine wanaangalia ule utengenezaji wako. Kwa hiyo wakiridhishwa, watu wanakuja wanahitaji mtu na wanakuja na mzigo wa kutosha. Kwa nini usiruhusu biashara ikafanyika? Kwa hiyo biashara itafanyika na mwisho wa siku mengine yanaenda kuendelea. Kwa hiyo Simba ni wao sasa kuona kipi kinachowasilishwa mezani na mpango wao na Sakho upoje, na je akiondoka kutakuwa kuna kitu gani, kwa sababu kwa hapa kwa haraka haraka maana yake sokoni inabidi uanze kutafuta mtu mwingine, kitu ambacho kwa msimu uliopita kiliwaathiri pia baada ya Miquissone na Chama kuondoka. Hawakubahatika kuingia sokoni kuleta daraja la wale. Kwa maana yake mtu kama Sakho ambaye ulikuwa unaona anaweza kuwa ni bullet yako, silaha yako kuelekea msimu unaokuja, akiondoka maana yake inabidi uende sokoni ukatafute mtu anayekaribiana na yeye, utampata kutokea wapi? Na ukiangalia kutoka kwa Miquissone hadi kwa Sakho kuna kitu kimeshuka kidogo. Kwa hiyo sije ikatokea pia kuondoka kwa Sakho akaja mtu mwingine ambaye kukashuka tena. Kwa hiyo tusubiri tuone, lakini mwisho wa siku Simba watakuwa kwenye nyakati ngumu ikitokea wakimuuza alafu akashindwa kumpata mtu ambaye.